Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuendelea kuiongoza Zanzibar katika hali ya utulivu na amani kabisa. Sote tunashuhudia hali ilivyotulia, utulivu katika nchi yetu. Hakika ameituliza Zanzibar katika kiwango ambacho ni kikubwa mno. Tunashuhudia sasa hivi matokeo mengi duniani, hali si shwari, lakini alhamdulillah hapa petu mambo ni shwari, na Mwenyezi Mungu atatujalia kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaendeleza amani hii kwa maslahi ya wananchi wetu kwa ujumla. Kwa nafasi hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru na Dr. Hussein kuendelea kwa imani na mimi kwa kunikabidhi jukumu hili la kuwa waziri nasimamia masuala ya ofisi ya Rais, Katiba ya Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Ni mwendelezo wa dhamana hii ambayo nilikuwa nayo tokea mwaka 2016 wakati Dr. Shein anaanzisha wizara hii ya Katiba ya Sheria, Utumishi na Utawala Bora, basi alinipa dhamana hiyo mimi. Alhamdulillah, toka kipindi kile nimekuwa nayo hadi sasa. Kwa hivyo ni miaka 10 sasa mfululizo. Nadhani naendeleza zile rekodi kama ipo kwenye elimu, nikaa miaka mingi, miaka 10 mfululizo, na hapa alhamdulillah ile 10 nishaifikisha. Naamini kwamba inshallah nitamaliza na iliyobakia kwa salama na amani, ili inshallah ikifika 30 tuendeleze rekodi yetu, lakini tuendeleze wakati tumeweka kumbukumbu ambazo tumeziacha au tumeacha alama ambazo zitasomwa na vizazi vinavyokuja. Sasa wizara yetu hii bahati nzuri ina maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ni eneo la sheria, utoaji wa haki. Eneo la pili ni eneo la utumishi, na eneo la tatu ni eneo la utawala bora. Sasa mimi nitaanza kwa eleza moja moja katika hilo na baadaye tutaendelea na nyingine hadi tumaliza sehemu zote tatu. Katika swala zima la utoaji wa haki, na nimshukuru sana Dr. Hussein katika kazi kubwa aliyofanya kuimarisha eneo hili la utoaji wa haki. Sote ni mashuhuda katika wilaya zetu zote au mikoa kuna majengo mapya kabisa ya kisasa ya mahakama katika kila wilaya na mkoa wetu, pamoja na zile mahakama kuu ambazo zimejengwa hapa Zanzibar upande wa Tunguu. Jengo la mwanzo kabisa lilianza wakati wa Dr. Shein na limeendelezwa wakati wa Dr. Hussein, na Pemba tayari lishakamilika sasa hivi upande mahakama kuu sehemu ya Zanzibar ambayo iko kule Pemba, ambayo tumepata msaada mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tumejenga mahakama nyingi? Maana yake kuna uhalifu wa hali ya juu, kuna matatizo mengi sana ambayo inabidi mahakama tuongeze. Wala si sababu hiyo. Sababu kubwa ya kimsingi kwamba wananchi wetu wamekuwa wakipata shida kama wanakuwa na kesi zao kwa bahati mbaya katika maeneo yao mbalimbali, inabidi wafukuzie au zitafute mahakama za Vuga wakati ule na za Mwera pengine kwa upande wa mkoa wa Kusini, au katika zile mahakama za mikoa wakati ule, lakini masafa ni marefu. Wananchi wetu wengi sana, sisi ni asili yetu ni vijijini, kwa hivyo shida zaidi ziko katika jamii huko chini. Inabidi sasa wananchi wale wazifuatilie huduma zile na lazima wazipate. Sasa kwa kuona hili, serikali ya Zanzibar awamu ya 8 ikasema hapana, kwanza tuweke miundombinu iliyokuwa mizuri na ya kisasa. Mahakama zetu za zamani zilikuwa hazina tofauti ya mabanda ya kuku, maana ndani humo mafaili, humo kuna mafanicha yameharibika, ndani kwa kweli uchafu hamririshi, mapaa yale yalikuwa mabovu kabisa, yananing'inia mengine maeneo mengine, yani hata kuingia mle ndani basi ni kesi yenyewe, mbali hata hujahukumiwa, ile kuingia kwenye mahakama kama ile tu itakuwa unaonekana kama una kesi, na kweli kesi utakuwa nayo, lakini sasa ukiingia mle ndani mambo yanazidi, yani unaogopa kabla hata hujashtakiwa. Kwa hivyo alhamdulillah, hili nashukuru sana serikali ya awamu ya 8 imelisimamia kwa nguvu zake, na hapa tumpongezeni sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hakika amefanya kazi kubwa sana. Hatuwezi kuzungumza siku 100 kama hatujazungumzia miaka 5 iliyopita kwanza, na miaka 5 iliyopita ndo kazi imeanza, na katika siku 100 hizi tayari shughuli zimeanza vile vile zinaendelea. Kwa hivyo tumejenga majengo yale katika wilaya, na sasa hivi katika siku 100 hizi tayari matayarisho ya kujenga majengo mengine katika wilaya nyingine zinaendelea. Sambamba na hilo, tumeongeza majaji. Miaka 5 iliyopita pale tulikuwa majaji 8, sasa hivi tumefikia majaji 13 mpaka 14. Maana yake nini?
Huduma sasa hivi za utoaji wa haki zitatolewa kwa haraka zaidi, kwa sababu tayari wanaosimamia utoaji wa haki wako wengi, na na imani kwamba wananchi wataridhika sana huduma hii. Mahakimu vile vile wanaongezeka kila siku, wanateuliwa. Mimi na imani kubwa kwamba inshallah, tusiombe Mungu kuendelea na matatizo, wananchi wetu kuwa na matatizo mbalimbali, lakini tufike mahali Zanzibar matatizo haya ya jinai au ya kudai haki mbalimbali, basi tuondokane nayo kabisa, iwe hatuna kabisa, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini dunia haikuumbwa hivyo, lazima imeumbwa, itakuwa na watu wakorofi wakati mwingine, wengine walikuwa wazuri, wengine wema. Kwa hivyo haya masuala yataendelea, lakini ndio maana yake na sisi tunajiimarisha upande wetu. Lakini pia utaratibu mzima wa utoaji wa haki sasa hivi, mbali zamani unaitwa kwenye vizimba, unaitwa wapi, sasa hivi tunakwenda kidijitali. Tunatumia kwa mifumo sasa hivi. Kwa hivyo unaweza kuwa kesi yako wewe iko Mwera inahukumiwa huko mjini, basi unapata huko huko ulipo, unapata jibu lako katika hukumu yako inayotolewa. Ni jambo ambalo kusema kweli la kupigiwa mfano. Limetumia gharama nyingi, pesa nyingi sana zinatumika, na tunashukuru sana tumepata msaada mbali ya serikali yenyewe, Benki ya Dunia imetusaidia sana katika swala hili la mahakama. Kama hilo halitoshi, serikali imeanzisha utaratibu wa msaada wa sheria kupitia sehemu hiyo hiyo. Tuna idara nzima pale ya katiba na msaada wa sheria katika ofisi yetu ya Rais. Na jambo hili lilikuwa mwokozi sana, mkombozi kwa wananchi wetu wanyonge. Zamani mwananchi anaweza kuwa na malalamiko yake, kanyang'anywa ardhi au kadhalilishwa mtoto wake au yeye mwenyewe, au imetumika matumizi mabaya madaraka kwa baadhi ya viongozi, hana pa kwenda, kanyang'anywa haki zake, pengine hata vinua mgongo chake, pengine au pengine haki zake nyingine. Alikuwa hana pa kwenda, maskini, anakaa kule, anakaa mpaka anakufa, hapati haki hiyo. Serikali ikaona hapana, hii si sawa. Kwa hivyo imeanzisha idara hizi za msaada wa sheria. Nashukuru sana viongozi wetu wakuu wote wawili. Mama Samia aanzisha programu yake inaitwa Mama Samia Legal Aid, lakini na Dr. Hussein amesimamia vizuri swala hili la msaada wa sheria. Kiasi ambacho sasa hivi tuna siku maalum ya sheria ya msaada wa sheria ili tunasherehekea kila mwaka mara moja. Lakini tunafanya nini katika masuala ya msaada wa sheria? Tunachofanya ni kwamba mwananchi anapokuwa na matatizo yake, kuna wale maparalegals, yani wanaita wasaidizi wa sheria, wako katika wilaya zetu na shehia zetu zote bure bila kulipa pesa yoyote. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi wote, anapokuwa na shida yake, maafisa wetu watoaji wa msaada wa sheria wapo katika shehia zetu zote Unguja na Pemba, waende waeleze matatizo yao. Imani yangu inshallah watapata. Tumekuwa na ushahidi mkubwa, watu wengi walikuwa na matatizo mbalimbali. Alhamdulillah, tumefika mahali watu waliokosa haki wamepata haki zao, na serikali ya Mapinduzi haitaki kumdhulumu mtu. Tunachotaka kufanya kila mmoja apate haki yake kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizojiwekea. Kwa hivyo hilo limekuwa ni mkombozi mkubwa sana swala la msaada wa sheria. Naomba nitoe wito kwa wananchi watumie fursa hii ya maafisa wetu hawa, wa paralegals wetu hawa, wasaidizi wa sheria wapo kila mahali tena bure. Kwa kuona hili umuhimu wake, rais wetu amesaidia sana. Ametoa msaada katika wilaya zetu zote, ametoa vifaa vya kufanyia kazi, vishikwambi na tablet zile, lakini ametoa vibajaji 7 kwa ajili ya maafisa wetu mbalimbali katika wilaya zetu mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia ili waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Bajaji zile ni mnavijua vibajaji ni vitu gani? Ni vile viduasho vile kama vituktuk vile vinaitwa vile, vinafika kwa haraka zaidi mahali ambapo gari kubwa haipiti, basi kile kinapita. Vinakwetembea kama kaa, wanajua kaa kule pwani ukienda wanatembea tu kama vile. Unaona vinachomoka tu kila kona. Kule Pemba utastaabu kila kona na kinajitokeza vingi kweli, alhamdulillah. Na sisi paralegals wetu tumewapatia vile. Rais ametoa msaada mkubwa sana, tunamshukuru sana na Mungu ampe nguvu zaidi aendelee kutusaidia. Lakini kama hayo hayatoshi yote hayo, katika swala zima la utoaji wa haki, sote tunashuhudia sasa hivi hali ilivyokuwa huko nyuma na sasa hivi katika swala zima la mapambano dhidi ya udhalilishaji. Nadhani waziri yule anayehusika masuala ya ustawi wa jamii alizungumza kwa urefu sana swala hilo. Najua hatua mbalimbali. Kwa nini kesi za udhalilishaji sasa hivi tunazisikia? Kwa sababu kulikuwa hakuna mwamko huko nyuma. Sasa hivi mwamko upo, watu hawaoni tabu kwenda kusema swala hili la uwazi lipo, tunalisikia. Ndio maana hata rais mwenyewe ameanzisha program Sema na Rais. Sema na Rais katika masuala haya ili kuwapa fursa wananchi wapate midomo ya kuzungumza katika njia za urahisi zaidi na habari zifike kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo kwa ujumla, au nasema ni eneo moja hilo ambalo tumelifanyia kazi vizuri sana, sehemu ya mahakama.